Safi, karibu tena mtazamaji, hapa ni Bonita Media na niite Boniface Owino. Na mtazamaji, ningependa kusema hivi kabla tujaenda sana ya kwamba iwapo tunakutana kwa mara ya kwanza, ni vyema uchukue sekunde yako moja ama zako mbili ukabonyeze alama ya subscription ili wakati wote kuna ujumbe ambao nimeweka inakuwa virahisi sana kwako mtazamaji kuupata. Vile vile ni vyema uniambie unatazama wapi. Ikiwa unatazama ukiwa Kenya, uko sehemu gani ama uko pande gani ya Kenya? Uko Mombasa, uko Kitale, uko Kitui, uko Ukambani, pale popote pale ambapo ulipo mtazamaji, itakuwa vyema sana. Na vile vile ukiwa uko sehemu za nje ya nchi, pia ni vyema unaweza ukaniwekea bendera ya nchi ambayo upo, ama uniambie tu uko wapi, uko ughaibuni, uko US, uko pale popote pale ambapo mtazamaji ulipo, na mambo itakuwa sawa. Nashukuru sana watu kama kina Caroline March, watu kama kina JB, watu kama kina John, watu kama kina Fox. Nawashukuru sana kwa support ambayo mnanipa mtazamaji. Najua kuna wale watu ambao hawezi wakakosa kutazama video hizi wakati wote ambao nauweka. Nawashukuru sana na Maulana zidi kuwabariki. Mtazamaji, sasa tukiingia kwenye mjadala, kuna mambo mawili ama matatu ambayo ningependa kuyazungumzia. Lakini kabla ya hapo, ningependa kusema hivi ya kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo William Samoei Ruto kabla aingie serikalini awe rais wa Jamhuri ya Kenya aliyatamka. Alikuwa anakashifu sana akisema kwamba yeye akiwa rais ama iwapo atachaguliwa kuwa rais, kuna baadhi ya mambo ambayo hatakubali kufanyika kwenye serikali yake ama uongozi mwake. Na sasa hivi yale mambo ambayo alikuwa anayakashifu, yale mambo ambayo alikuwa anayakataa, sasa hivi yeye mwenyewe ndio anayafanya. Wewe mwenyewe unajiuliza kwamba huyu ni rais kweli ambaye alikuwa anapinga haya mambo, sasa hivi ndiye anayafanya. Na I think imekuwa kama comedy hayo maneno yao, matamshi yake kabla hajakuwa rais. Sasa hivi ukijaribu kuiangalia wakati ambapo yeye ni rais, yani yanakaa ni kama tu comedy. Mtazamaji, ningependa tusikize hii ndio tuendelee na mazungumzo. Sikiza.
They believe in monopolies. They believe in cartels. We want to tell them we believe in the rule of law. They have weaponized state institutions. They have weaponized the DCI. They have weaponized the EACC. They have weaponized the KRA to run political errands, to dismantle businesses that belong to people who do not worship them. And I want to tell them, this country will change. On our first day, we will free the DCI. We will free the KRA from state capture. We will make sure Thank you. Thank you very much. As Asante sana. As I want to say, thank you very much. They have weaponized The DCI, the EACC and the KRA to run political errands. We will professionalize the DCI's office and the KRA for them to discharge their constitutional and legal duty.
Sasa umesikia rais mambo ambayo anasema, mara sijui polisi, DCI, sijui nini, mambo mengi ambayo sasa hivi mtazamaji hata ukijaribu kuangalia hakuna hata moja ambayo amelifanya. Aya, kuna kitu fulani hapa mtazamaji, I think ili ndio kisa cha kufanya video hii. Kuna jambo ambalo lilisemwa jana na Isaac Mwaura. Kwa wale watu ambao hawamjui Isaac Mwaura, Isaac Mwaura is the government spokesperson. I think yeah, yeye ndiyo spokesperson wa government. Kuna jambo ambalo alilisema na mtazamaji, ningependa tumsikize kabla tujairudi tuzungumze kuhusu hayo maneno yake. Sikiza.
Where is the government seal right now?
Katika ukiangalia, when you look at the law, the law is very clear. The seal is under the head of public service. That is the law. It was passed recently.
So, Daktari, that is to say the AG doesn't hold the government seal anymore.
The new law is that the head of public service is the one who has the public seal.
But was it communicated to Kenyans? Are the citizens aware that the government seal left the AG's office to head of public service?
Katika ukiangalia, when you look at the law, the law is very clear. The seal is under the head of public service. That is the law. It was passed recently because of the executioning. The role of the head of public service is to execute the orders of the president. That is why even my office is under the executive office of the president, chief of staff and the head of public service. Next question.
So, Daktari, that is to say the AG doesn't hold the government seal anymore.
The new law is that the head of public service is the one who has the public seal.
But was it communicated to Kenyans? Are the citizens aware that the government seal left the AG's office to head of public service?
Ronnie Reagan, that is a process that went through Parliament. The law was passed. There was public participation sometimes last year.
When was that?
So let us maintain that way.
Okay.
You can confirm with the Hansard. You can confirm with the proceedings of public participation. And there's nothing wrong with that, for your information.
So what happens to AG?
So therefore, the AG remains with his powers as the principal legal advisor of the president. But the seal of the president, of the government, is within the executive office of the president. Let's go to the next question.
My
Isaac Mwaura anazungumza kuhusu government seal. I think that is why I want us to major into the issue of the government seal. Kwa wale watu ambao wanajua ama wanaelewa, najua hapa kuna watu wengi sana ambao wanaelewa, na pia iwapo kuna pale ambapo pengine nimekosea kidogo, unaweza ukanikosoa kwenye sehemu ya maoni. Government seal is an official stamp which is used by the government to authenticate, document and validate official activities. Ni kama yaitwaje? Muhuri ya? Ni kama ni muhuri ambayo inatumika na serikali kuu kuamua, yani kusema kwamba serikali tayari ishakubali ya kwamba hayo mambo ama hilo jambo ambalo liko hapo liko sawa. That is the work of a government seal. Now, government seal huwa inawekwa most of the time, okay, those past years ilikuwa inawekwa kwa ofisi yake Attorney General. So kwa ofisi yake Attorney General ndo haya mambo yote yalikuwa yanafanyika, kuweka muhuri nini na nini. Yani kitu kishaisha kule kwa William Ruto ama kwa ofisi ya rais, inaletwa kwa ofisi ya Attorney General, alafu yeye anaweka muhuri, inaisha hivyo. So, kama Attorney General hajaweka muhuri kwa chochote ambacho yeye mwenyewe anahisia kwamba sio halali, basi bila shaka hilo jambo halitakubalika. Lakini sasa hivi unasikia Mwaura anasema kwamba the government seal imetoka kwa ofisi ya Attorney General, iko wapi? Iko kwa ofisi ya Rais William Samoei Ruto. Now, kuna maswali ambayo nimejiuliza uliza hapo. Maswali matatu. Swali la kwanza ni kwa nini the government seal sasa hivi haiko kwa ofisi yake Attorney General? Ni kwa nini? Kwa nini sasa hivi haiko kwa ofisi yake Attorney General, iko kwa ofisi yake rais?
Mwaura anasema ya kwamba kuna makubaliano ambayo ilifanyika pale bungeni. In fact wanasema kwamba there's a law that was passed in parliament that the government seal should be taken from the office of Attorney General to his office. So swali ambalo nilikuwa najiuliza ni kwamba ili law ilifanyika lini? Aya, au wabunge wakiulizwa wanaweza wakasema ni siku fulani, wakati fulani, saa fulani, na hii motion ililetwa na mtu fulani ya kwamba hii seal itoke kwa ofisi yake Attorney General iende kwa ofisi wake, iende State House. Wanaweza wakatuambia? Hawawezi. So hizi vitu ambazo na niliwaambia hapa mtazamaji, kwa wale watu kama kina JBs, you can confirm with me this. Wale watu ambao wanafuatilia sana, niliwaambia kitu kimoja kwamba sasa hivi kitu ambacho nimegundua ni kwamba anything that these people feels like needs to be a law, they claim that they've passed it to be a law. Like mtu analala hivi akiota kitu ambacho wanapaswa kufanya ni kwamba anasema kwamba this one needs to be a law. Like they've made everything be a law. Wamefanya kama yani wamefanya kila kitu ni kama kawaida tu. Si kama unanielewa? Sasa hii hiyo ambayo Mwaura anasema kwamba ilipitishwa bungeni, ilipitishwa lini? Na who are the people that participated? Hao wabunge pia wakiulizwa wanasemaje? Nimeona kitu fulani, ukisema kitu wanasema na hiyo kitu inasemaje? So hao wabunge wakiulizwa wanasemaje kutokana kuhusiana na hili jambo? Wanaweza wakadhibitisha kwamba walikubali na walipitisha kwamba government seal itoke kwa ofisi yake Attorney General iende kwa ofisi yake, iende State House. Hawawezi. Aya. Kuna mambo kadha wa kadha. Kuna mambo manne ambayo nimeangalia. Kwa nini hili jambo liko, kwa nini hii government seal imetoka kwa ofisi yake Attorney General ikaenda State House? The first thing is because of the authentication. Why? Ruto anahisia ya kwamba kuna some of the talking about the authentication is just a proof that hili jambo lina prove some documents and laws. So I think really Ruto mwenyewe anahisia ya kwamba wakati ambapo ili jambo ili hii kitu haiko kwangu, kwa ofisi yangu, itanizuia kupitisha some documents because once hii kitu iko kwangu itakuwa virahisi sana mimi mwenyewe kuweka muhuri na niseme ya kwamba hiyo barua ama hiyo kitu iko sawa. So ikienda publicly itakubalika ya kwamba hii kitu imetoka kwa ofisi yake rais, ama rais mwenyewe amedhibitisha, amekubali, hata bila kuenda kwa ofisi yake, bila Attorney General kuhusika. Jambo lingine, the issue of official identity. This thing is used to confirm that a decision is from the state or government office, most of the president. Nimekwambia hapo ya kwamba once mtu ameona government seal anajua vizuri ya ningekuwa na I think in my next video I'll show you how a government seal looks like. I think I have it in one of my documents. Inaonyesha aje? Inaonyesha kwamba yani ita prove ya kwamba hii kitu imekubalika na State House. Yani kama rais pia amekubali kwamba ili jambo litekelezwe. Na sasa hivi tunajua vizuri kwamba nimekuambia kuna maamuzi mengine ambayo yanafanyika hata mwenyewe unajiuliza, when was this done? Like how? When was this done? Unaona? When was this done? Because inafanyika na mtu mmoja. William Samoei Ruto mwenyewe ndiye anafanya. So ikitoka kule nje watu wataiogopa, wataipa heshima kwa sababu wanajua ni kwamba kuna lot of different bodies ambazo zimetake actions, zimehusika ili jambo likuje likapitishwe. Lakini ile hali jambo silo hilo. Ukijaribu kuangalia, ukijaribu kurudi nyuma, unakuja na gundua ya kwamba mambo sio jinsi ambavyo tunayajua ama tunayachukua. Things are different. And then the fourth one is, the third one is legal weight, and then the ceremonial symbol. Legal weight is the document with the legalized binding. That one is self-explanatory. Lakini nimekuambia ya kwamba one thing I know for sure right now is that everything that these people wants to be done is being done. And nikiuliza swali la mwisho kabla sijakupa nafasi mtazamaji. So what is the work or what is the function of Attorney General? Because as it stands right now, Attorney General hana kazi. Mimi na wewe tunajua vizuri kwamba sasa hivi Attorney General hana kazi chochote, hana lolote ambalo analifanya. Okay, anafanya kazi gani? Mimi na wewe tunajua kwamba Attorney General sasa hivi hana kazi ambayo analifanya. Kama kazi yote ambayo advise the president, offer legal advice to the president, president mgani?
Na tunajua vizuri kwamba Ruto mwenyewe haizi akakubali kuchukua advice kutoka kwa mtu mwingine. Hamna mtu yoyote ambaye Ruto anaweza akasikiza. So mtazamaji, ningependa nisikie maoni yako kutokana na hayo matamshi yake Mwaura, ya kwamba, na unasikia anasema vizuri ya kwamba watu watazidi kushikwa. Umesikia akisema kwamba watu watazidi kukamatwa. Ati ukijaribu kukiuka serikali unakamatwa. And that is what the government does, kukamata watu. Mtazamaji, nisikie maoni yako kwenye sehemu ya maoni.